Kutunza siri. Kwa nini
Kwa nini wadada
Kwa nini
wadada
hawawezi kutunza siri?
wadada au kwa nini wanawake
wanawake
Aha.
hatuwezi kutunza siri?
hawezi kutunza siri? Kwa nini wanawake hatuwezi kutunza?
Hatuwezi kutunza siri.
Aha.
Mimi jamani naipenda, na nikiwaga nyumbani nasikiza Black FM. Ox.
Black FM 94.9.
Ace ni nyene ya mizani vibe reje numva anytime rejima amakuru mashasha kandi ari on time. Amatara acitse na safunga higa Black FM 94.9 MHz nkaduza volume. Don't be panic, this channel so fantastic. Niyo numva ko ibiganiro biryoshe like a magic. 94.9 MHz niyo chaîne go muvuzi no frequency niyo ishoboye agakino nigger. Shoboy SBM on the beat, SBM Diandre. Ndakunda kumviriza Black FM 94.9.
Naam, ni kama kawaida yetu, ni kipindi chetu cha Shamsham za Pwani. Ni saa 3:20 ndani ya mjengo wa Black FM. Kama kawaida yetu ni kipindi na mada. Na mada yetu ya leo ni
Naam. Ivete.
Mambo mazuri mpenzi msikilizaji kupitia Radio Black FM za asubuhi vile na vibe ya asubuhi, shamsham za asubuhi vile.
Ndio.
Mwanzo wa kutoa basi mada lazima kwanza nionyeshe kama nina furaha kupitia Radio Black FM.
Mhm. Ndio.
Anakwambia ndo shamshamu hiyo.
Na nione za asubuhi vile. Acha tu nikujuze tu msikilizaji wetu wa 94.9. Hapo wanakwambia Waingereza
Aha.
Aha.
save the date.
Aha.
Aha, save the date.
Save the dates.
Aha.
Mhm.
Yani wewe kama wewe msikilizaji wetu, nakujuza,
Ndio. Aha.
Ha.
nakwambia.
Waambie.
Wape
Waambie.
Aha.
habari.
Tarehe 6 za
Mhm.
Aha.
mwezi wa 8 2022 maeneo ya
Ehe. Ndio.
Start Inware.
Ndio.
wengine
Inware. Anakwambia stadi kuu.
stade kubwa
Ehe.
Aha.
huko. Penzi msikilizaji, natumai Radio Black FM au tunaweza tukasema Black Media vile itakuwa bonge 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 bonge, hata kama hauna macho tia ya sangara, shoga yangu.
Ndio.
Hata hauna mguu basi tafuta wa mbuzi
Utaona.
Aha.
au kipopi.
Utatembea.
Aha.
Lakini naona ng'ombe utakuwa ni mzuri zaidi
Aha, kwa
Aha.
kwa sababu ni mkubwa.
sababu ng'ombe inakimbia.
Ushaona eh?
Nikwambie tu nikujuze shoga yangu, patakuwa yani kufungua rasmi radio yetu.
Ndio. Ndio.
Wanakwambia lancement ya Radio Black FM.
Ndio.
Natumai radio ilishafunguliwa, lakini patakuwa bonge la show babu kubwa.
Ndio. Mhm.
Kama wewe unataka uburudike Radio Black FM, jiunge hiyo tarehe 6 mwezi wa 8 2022 kwenye ukumbi wa stade kubwa vile.
Na wasisahau kuwa tumewapendelea, kiingilio ni bure.
Aha.
Bure wewe na familia yako, usiseme oh, waliweka kiingilio siwezi kwenda.
Aha.
No, njoo wewe na gari lako tu.
Yaani ni bonge la concert na
Kiingilio bure yani.
Aha.
patakuwa wasanii tofauti wa hapa nyumbani, msikilizaji wetu, si ya kukosa.
Unaanzaje kukosa?
Yaani aha.
Huwezi ukakosa.
Yaani itakuwa bonge la show la kijanja la kibabe na ukutane na watangazaji tofauti
Na wote tutakuwepo
Kwa Black
wa
wa Black
FM.
Black FM,
FM, watangazaji machachari kama umekuwa unawaona kwenye kupitia Black Media, lakini hiyo siku utatuona live bila chenga yoyote.
Black Media ya live bila chenga. Lakini kumbuka, wanakuambia hivi ni radio lunch.
Aha.
Radio lunch.
Lunch.
Mtu anaanza kusema hivi inaitwaje? Jamani, ni radio lunch.
Radio, au unaweza ukasema radio babu kubwa, radio ya kijanja, radio ya kibabe, Black FM.
Usikose. Mhm. Ndio hivyo. Hivyo.
Haichagui,
Wala
Haibagui.
haibagui.
haibagui. Ndio maana nakwambia ni yawe
Radio yangu,
Ni anje
ni yanje.
radio yangu, radio yako, radio ya sote. Si ya kukosa msikilizaji wetu, nakwambia tarehe 6 mwezi huyu, mwezi wa
Kabisa.
wa nane
8 mwaka huyu wa 2022.
Unakosaje wakati ni kitu cha bure?
Aha.
Maana nakwambia hivi, kitu cha bure kinapendwa.
kabisa.
Ingekuwa ni pesa, unatoa pesa watu wangekuwa wadogo.
Ndio.
Lakini ni bure, hata ukitaka kumchukua mtoto wako mdogo mnanyonyesha, mchukue mlete.
Basi wale wafanzi wote wanatusikiliza Radio Black FM, natumai tuna wafanzi wengi, sio tu hapa Bujumbura, hata huko maeneo ya Ulaya tunafika.
Ndio. Hapana.
Maana Radio Black FM imekuja na kasi ya nguvu,
Ndio.
Nakwambia kasi mpya, nguvu za ajabu.
Nguvu zaidi. Aha.
Ya
Acha basi nikujuze tu penye msikilizaji wa Radio Black FM, ni kipindi cha Shamsham za Pwani, mambo mazuri kabisa, na siku ya leo tarehe 5 mwezi wa 7
Wa saba.
saba.
2022 vile. Acha mwenzangu basi Bi Dolphine upande na mada yetu ya leo.
Kuhusiana na mada nasema leo unatua wewe.
Leo tuna change, leo tuna event.
Usijisahaulishe.
Mada ya leo basi, maana mlisha nizoza, kila mtu anasema mimi mimi, acha basi mimi nipande.
Hatujakuzoza, tunakwambia tunataka utoe.
Aya. Aha. Mada ya leo basi mimi nikujuze msikilizaji wetu wa 94.9. Ni hivi topic yetu ya leo rasmi ni ntia, lakini wewe ndio utaanza kuichakachua.
Ndio. Hakuna tatizo.
Kwa nini wadada hawawezi kutunza siri? Kwa nini
Kwa nini wadada
Kwa nini
wadada
hawawezi kutunza siri?
wadada au kwa nini wanawake
wanawake
Aha.
hatuwezi kutunza siri?
hawawezi kutunza siri? Kwa nini wanawake hatuwezi kutunza?
Hatuwezi kutunza siri.
Aha. Basi msikilizaji wetu wa 94.9, au uingie kwenye Black Media utuone live, uandike comment yako hapo, comment ili uchangie mada yetu.
Nukta 9.
Acha basi nianze na mkono wa kushoto.
Wakushora.
Leo imekuvaa we dada.
Hatari. Basi mimi na tatizo wala hata usijali.
Acha basi nianze na wewe mwenye ubini wake.
Rahma Uthumani.
Naam.
Kwa nini wanawake hatutunzi siri? Ni kwa sababu ya wivu. Unakuta mtu una kibenten chako umekipata.
Ndio.
Kinakupa kila kitu unachokitaka. Na shoga yangu lazima nenda nikamwambie, shosti, leo nimetolewa out leo hivi na hivi, nimepelekwa kufanya shopping, lazima mimi sina hivyo vitu.
Ndio.
Sasa ni wivu. Wivu ndo unafanya mtu asitunze nini siri na roho mbaya. Huyu kapata, kwani amepata? Kumbe acha nenda nikamtangaze. Amepata hivi vitu kupitia mtu fulani au kupitia boyfriend yake na haipendezi. Unakuta sasa wanawake hatuwezi kutunza siri kwa sababu ya wivu na uchoyo na roho mbaya. Lakini ukiwa na roho nzuri, ukija kuniambia kasiri kako dada, wanakuambia friji zetu hazigandishi.
Naam.
Unajua friji kawaida ukiiweka kwenye electricity inagandisha, ukiitoa haigandishi, maji yanakuwa natoka. Sasa ndo sisi wanawake friji zetu hazigandishi hata ufanye nini, mimi nagandisha tena sana.
Naam. Mwenzangu basi Dolphine, wewe kivyako.
Na miki vyangu naona kama wanawake, kwa sababu mmesahau kitu kimoja. Wanawake tuko viumbe dhaifu.
Ndio.
Na kama vile tulivyotoka kwenye ubavu wa Adam, aje tu tutakuwa vitu vyote tuko kamilifu?
Ndio. Ndio.
Hatuwezi. Wanawake ni wadhaifu na umbea ukizidi.
Ndio.
Unajua watu ni washakuwa wambea sana mpaka wanakuwa na washwa. Katika kupeleka umbea wanakuwa na washwa sana.
Ndio.